Uvumilivu ambao tukishikamana nao kwa ujasiri kwa lile tumaini tulilonalo kwa Kristo mpaka mwisho, kadri tunavyoona siku ile inakaribia. Katika makusudi ya Mungu katika maisha yetu, Mungu anatazama mioyo yetu ambayo wakati wote inakuwa na tunda la uvumilivu. Uvumilivu huu maandiko yanaeleza wazi, na tunajua hata juu ya neno hili la uvumilivu katika tafsiri mbalimbali. Lakini katika makusudi ya Mungu kama kanisa au kama Wakristo, hebu tuone uvumilivu ambao tunaweza kushikamana nao kwa kadri ya ujasiri kwa lile tumaini tulilonalo kwa Kristo mpaka mwisho. Tunatumaini gani katika Kristo? Maana yake tunatumaini kuona wokovu katika maisha yetu. Yesu alisema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Akasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Sengine tunaweza kujivunia kwamba leo tumemwona Bwana au tumeokoka na tukaonekana sisi ndio ambao tumewezekana ni wema sana, lakini maandiko yanasema yamkini tunaweza tukawa wa mwisho tukaweza kukosa hata ufalme wa Mungu. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta umekuwa miaka mingi umemwamini Kristo, umevumilia katika wokovu, baada ya muda ukaona kwamba miaka imeenda mingi, lakini kwa nini niendelee na wokovu? Ngoja niachane nao. Toka nimeanza kuamini, leo ni mwaka wa 20, mwaka wa 10, mwaka wa 5, mwaka wa 1, au ni miaka kadhaa, ni siku kadhaa, kwa nini niendelee tena na habari ya wokovu? Ngoja niweke kando habari za Mungu. Unaweka kando. Na siku ile unaweka kando, ghafla unashangaa mauti anakukuta, au ndipo Mwokozi anasema nahitaji roho yako. Ndipo akasema kuna kilio cha kusaga meno.